Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Bendera kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuko nusu ya mwaka ya pili. Sehemu ya kwanza tumekamilisha. Tuko sehemu ya pili ya nusu ya mwaka. Amen. Amen. Ni kuomba. Kuna jambo utendeka nusu ya mwaka. Kuna jambo utendeka ndani ya maisha ya watu wakishajenga nyumba iliyo kwa lito. Hiyo ni madhabahu ya nusu ya mwaka. Kuna mtu anakuwa na mpango kumaliza mwaka atajenga. Akamaliza mwaka ni kifo, ni ajali, ni visirani, ni mikosi, talaka na kukataliwa na kuwa rejected. Hizo ni madhabahu za nusu mwaka. Ulipanga ifika mwaka nanunua shamba, mambo inakuja tu katikati. Inaharibika, hata kununua shamba kuna, hata inakuwa tu ni safari za matanga, safari za hospitali, safari za magonjwa. Amen. Ndio unaona ukifika nusu wa mwaka wa pili, omba sana. Inakuwa sana amechunguza kuona hiyo amefikaje mwezi wa sita. Anaanza kuskani maisha yako. Anaangalia shamba yako, anaangalia watu yako, anaangalia kazi yako. Na huyu jamaa akifika Desemba atakuwa double double. Haleluya. Amen. Atafaulu ndoa yake, atafaulu biashara yake, atafaulu kazi yake, atafaulu maono yake, na huyu mambo yake. Basi hao watu ile hao wachawi na waganga ya damu ya ukoo itakufuata wakati uko katika nusu wa mwaka. Kwa sababu mwanzo wa mwaka ulianza na imani. Sasa unajaribu kutafuta hapa na pale kuna unaenda tu. Unajaribu biashara unang'ang'ana, unajaribu watoto unang'ang'ana, unajaribu ile unang'ang'ana. Na sasa imefika mwezi nasema na amefikaje? Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo anaweka gear namba 2. Mwingine anaweka namba 3. Yule anaweka ngapi? Yule anaweka gear namba haya. Yule atamjua na yule gear ni nini. Amen. Haleluya. Na leo ndio inataka pia uko namna hiyo. Vile unayo watu wanaweka gear katika kuhusu maisha yao, kuhusu njia zao, wewe pia mapepo na wale wachawi, wewe unaweka gear ya matambiko na makafara kutafuta nyota yako ambayo imefikisha mwezi wa sita. Unapoanza mwezi sita, nusu ya pili ya mwaka, wanaangalia utakufanyia nini. Na wewe leo utafanya nini? Utaweka maombi sana na kufunga. Haleluya. Haleluya. Sababu mwenzako ni kwa neema tumefika mwezi wa saba na tuko na Jumapili ya kwanza. Dada yangu, ndugu yangu, tuombe saa. Amen. Kama bana dada unasema dada, kama ndugu unasema ndugu. Haya.
Amen.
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 Tuombe saa, tuombe saa.
Sana. Sana.
Hii ni wakati wa maombi. Kota kulia Mungu, kuambia Mungu tutazame, angalia watoto kwa muda wa pili. Muda wa pili watu wengi wanaanza kuharibiwa kichwa kwa shule. Wengine wanakataa shule, wengine wanamtupa kwa shule, unafikiria kwa shule kumbe iko Mombasa. Mapepo yanaibia watu la muiba. Anatoka wale blackboard. Usiku maroho chafu zinamsumbua usiku. Ni kwa biashara ni hivyo, ni kwa kazi namna hiyo, lazima tuombe sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nusu ya mwaka wa pili tunaiweka wakfu katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunaanza mwaka, tuliweka Januari mpaka Desemba katika jina la Yesu tukaiweka wakfu. Na hii sasa nusu ya mwaka tunaiweka wakfu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hizi miezi sita zimebaki tunapigana nayo tukililia Mungu. Ule mchawi jaribu na mganga jaribu na tunawarushia back to center. Uchawi wao, uganga yao, mishale yao tunawarushia wenyewe ziwapige. Amen.
Amen.
Shikilia imani yako. Haleluya. Salimia watu saba. Mwambie tu kwa vita vya nusu ya mwaka. Tuko kwa vita vya nusu ya mwaka. Msalimie, mwambie ukikuwa kwa Yesu utashinda. Mwambie na kama imeharibika kidogo utapokea, hii ndio tumekuja kukuomba hiyo jambo. Kama iliharibika utaona ushindi. Na kama uko nayo utaona ushindi kushinda hapo. Uliza mwenzako umesalimia watu saba.
Nimesalimia watu saba.
Leo tarehe 7 mwezi wa 7 umesalimia watu saba.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Nimesalimia watu saba.
Kama bado simama.
Simama.
Watu saba.
Watu saba.
Tarehe 7 Musa ile Jeriko, akaambia Joshua, ile Jeriko ile, nyinyi mtafanya kazi kubwa kuzunguka tu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo hii nusu ya mwaka ya pili ya mwezi kwa sababu na saba, kutoka kwenu kuomba, kuomba majaribu yako mbele, kama ni majali, kama ni magonjwa, kama ni rejection, kama ni rejection, kama ni kukataliwa, kama ni maskini, kama ni madeni, ishindwe katika kazi yenu ni kuomba na kuachilia Yesu afanye kazi.
Amen. Yes. Amen. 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 Jina la Yesu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tunaweka wakfu hii tarehe 7 mwezi wa 7, ni kazi, ni biashara, ni watoto, ni ndoa, ni boma, ni nini, tunaiweka wakfu kwa Mungu atuongoze nayo mpaka Disemba, mpaka Disemba, mpaka Disemba, mpaka Disemba.
Amen. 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 Amen.
Mathayo 14:22. Fungua moyo wako. Hii ni mwanzo wa nusu ya mwaka ya pili, si ya kuichezea. Ile ilikuwa ni mwanzo ya mwezi 12. Hii ni mwanzo ya nusu ya mwaka ya pili.
Pili.
Amen.
Amen.
Hapa ni kwa vita. Hapa ni kwa vita. Wengine wataki kufika mwezi wa 7, wengine wanafika mwezi wa 8, wengine pia mwezi wa 7 ndio yatendeka, mwezi wa 8 ikifika yatendeka. Si tutaki, tunataka Mungu akupe maisha ya kuishi bila kukuwekea duniani.
Amen.
Si kwa sababu ya chai na waganga.
Amen.
Amen. Soma.
Tasoma Mathayo 14 kuanzia 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Huyo ni Yesu na wanafunzi yake waende ng'ambo ya pili. Ni akabaki nyuma, akabaki nyuma kwa sababu gani? Alikuwa enda kuwaombea safari yao ya kwenda ng'ambo, safari yao kupita baharini, safari yao ya kazi, safari yao ya biashara, ya elimu ya watu yao, ya kazi zao, ya ndoa zao, ya maisha inahitaji Yesu peke yake.
Eh, yes, eh, eh, yes, eh. Peke yake.
Bila Yesu ndani yake, madhabahu yatakuua. Amen. Yule mwana anatoa ndoto kwa bahari. Bahari ni dunia hii. Hii dunia imejaa machafuko. Ninahitaji wewe kuwe ndani ya Yesu ndio ushinde machafuko yao, ushinde uganga yao, ushinde majoka yao, ushinde madamu yao.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia nendeni. Akawaambia waende. Mwanzo ya wanafunzi ilikuwa mzuri, hakuna shida ilitokea. Kuna shida ilitokea kwa sababu walitembea na upako, walitembea na kibali, walitembea na neema, walitembea na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati mtu anapookoka, Mungu anamulikia taa, anaweza kumulika mataa kwa kuhusu mtoto, anapata mtoto, anaweza kumulika ndani yako. Ulikuwa na kazi ukapata kazi, ulikuwa na biashara ukapata biashara, ulikuwa na shamba ukapata shamba, ulikuwa na makao ukapata makao. Haleluya.
Amen.
Hii na ulikuwa unamulikiwa, na kwa hiyo kumulikiwa kuna gharama ndani ya baraka yote unapata. Utapigwa vita kwa hiyo baraka. Amen. Kwa hiyo unapobarikiwa furahia, lakini usahau Mungu.
Amen. Mungu.
Ukitaka kujua hapa tu, ukitaka kujua tu wakati mtu anapata pesa mzuri hapa, ndio ujue tabia yake. Ngoja hiyo siku. Kuna mwingine akipata pesa mzuri ataacha bibi yake hapa. Ataacha watoto, atakimbia.
Atakimbia.
Hata dada atapata pesa anasema hiyo kumutu kumenisumbua, hata muita bwana kumutu kumenisumbua, ataacha kumutu ata
Hapo, ataenda.
ukitaka kujua tabia mtu, wacha apate pesa mzuri, apate mali mzuri. Ni wachache walidumisha hiyo kibali ndani ya ndoa yao, ndani ya maisha yao. Wengi wanakimbia. Sasa kisha ameoa Wambui, Atieno, Adhiambo, sijui nani, sijui nani. Salimia mwenzako, utakimbia,
Atakimbia, anakimbia,
utakimbia. Hata mgeni anajua anasema nende, atasema siku moja akipita hapa mgeni anasema niende kanisani niliokoa kweli, kumbe nilikuwa kipofu. Na hapa niliokolea, hapa nilipokea uponyaji, alipokea kazi hapa, akapokea mtoto hapa, akapokea biashara hapa, akapokea mali hapa.
aliokolewa, uponyaji. Amen.
Sasa amefika mahali, ukitaka kujua tabia mtu, ngoja siku ile amefanikiwa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Atapita hapa akikutembea mahali akiangalia kando, ajue ni nani.
Salimia mwenzako usiwe hivyo.
Usiwe hivyo Baba.
Tukumbuke Mungu, kuna nusu ya mwaka, mapigo itakuja.
Tukumbuke Mungu. Kuna nusu ya mwaka.
Ukiwa nje ya imani utaanguka, utaanguka, lakini kwa imani utaendelea, utaendelea, utaendelea katika Basi mshtue.
Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
Fanikiwe mabana. Mungu anasema kwa wazuri na wabaya tung'ang'ane. Hata kama alikuleta hapa wakuache wewe usijali hiyo. Wewe angalia yule Yesu alikuleta hapa kwa kuangalia baraka yako kwa ulipata ndio endelee mbele.
Mbele.
Yaani kuleta tu kumulika taa kwako. Wewe sasa kama ametoka, yeye na njia zake vile alitoka. Wewe ng'ang'ana ya
Yangu.
sasa fulani leta hapa katoka, acha mimi nifuate, mtaanguka wote. Kwa sababu kama letwa Roho Mungu ilikusia kubariki hapo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia wanafunzi, ondokeni muende. Walikuwa wakienda, walikuwa vizuri sana. Kazi ilikuwa mzuri, ndoa ilikuwa vizuri, biashara ilikuwa mzuri, elimu ilikuwa mzuri, mipango ilikuwa mzuri, lakini hawakujua kuna katikati ya mwaka, kuna katikati ya bahari, kuna katikati ya bahari, kuna katikati ya kazi, kuna katikati ya biashara, kuna katikati ya elimu, kuna katikati ya sekondari, kuna katikati ya university, kuna katikati ya college, kuna katikati ya shamba, ina boma, ina ploti.
Yes. Baba.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
Wakuja kuna katikati. Tapata ilikuwa nayo inaenda. Kimwacha Mungu inaenda. Kata Mungu yachukuliwa. Walipotoka mwanzo walikuwa mzuri. Mwanzo mzuri. Na wengine kama ni mwanzo wao wanahitaji sasa tuombe mwanzo wao ikuwe mzuri endelee mbele.
Mbele.
Bali mwanzo wa uhusiano tunaomba Mungu akubariki upate uhusiano mzuri. Na ukijua uhusiano ni kusema baby, honey, sweetie, lakini kuna siku kutakuwa na makofi na
Amen. Na makonde.
Kila baraka ina gharama yake. Acha tukwambie. Amen.
Amen.
Ina gharama ya na kidogo kidogo kwa maombi utashinda.
Ya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kumtangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani.
Yesu alipomaliza mkutano anaenda, wanafunzi wake wanaenda ng'ambo nyingine, yeye akarudi kuomba. Akijua hata yeye atawafuata na kuna kazi kwa bahari, kuna kazi ng'ambo ile nyingine.
Yes.
Yesu anakuangalia, anaangalia watu yako, anaangalia biashara yako, anajua ukienda kesho, anajua kesho watu yako, kesho biashara yako.
Amen.
Ni yeye tu ukimwamini, kesho yako itabarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa pale anaangalia kesho wanafunzi yao watafika ng'ambo ile, na akaenda kuwaombea. Yesu kwa ndani yetu anatuombea kila siku. Usiangalie mbele ya watu. Ule Yesu alikuokoa akakomboa nyumba yako, watu yako, biashara yako, mipango yako. Hiyo wewe ni kuomba.
Amen.
Na uachie Yesu na malaika afanye kazi.
Kazi.
Akaenda kuomba. Baada ya Yesu kubatizwa, amen, nguvu za Roho Mtakatifu ilimshukia, alifunga siku 40.
Amen.
Baada ya kufunga kutoka, amen, akaanza huduma.
Amen.
Sasa mjaribu kidogo kidogo, moto ilikuwa inawaka. Kaanza huduma. Amen.
Amen.
Lakini alipofika wakati huduma ni kali, kali ikataka kusuluhisha kuuawa, ilibidi afanye nini? Aombe maombi ya tone ya damu. Maombi ya tone ya damu.
Matone ya damu.
Amen.
Amen.
Alijua kuna kazi mbele yake. Mbele yake amebeba kifo.
Amen.
Mbele yake ametumwa akomboe sisi.
Amen. Amen. Amen.
Asipoomba mpaka damu machozi kwa damu, mtakombolewa.
Amen.
Mbona ya kwanza alifunga tena akutoa matone ya damu. Amen.
Amen.
Kila kiwango ya baraka yako kuna imani yake. Kila kiwango. Ile ya kwanza ilikuwa ni taa. Sasa kufanikiwa na ukiendelea mbele, zidi kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kutoa. Ile ilikuwa ni taa kuonyesha kwamba Mungu yuko na wewe.
Toa.
Lakini ukishafika kiwango fulani unamsahau Mungu. Sahau kuomba. Unasahau mambo mengi, unasahau. Hata unaona wengine wafai.
Moja utashangaa kuona huyo ulikuwa ufai na kusaidia. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwanzo na katikati ndio muhimu sana. Ndio mtu akizaliwa, mwanzo ya mtu wa binadamu ni kuanzia nini, siku ya kwanza mpaka mwaka 30. Hiyo ni mwanzo wa binadamu. Na kama yuko hiyo mwanzo, ni wakati mtu anakuwa anajifunza, anabuni masomo, anajua hii, anajua kufanya hii biashara, hii kazi, stima, engineering, anajua. 31 years mpaka 60 ni sehemu ya kuwa na kila kufanya maendeleo.
Amen.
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 Lakini kama hii mwanzo ni mess, kifika ile mwanzo 31 60 utashinda kitu kufanya.
Kabisa.
Ambia mwenzako uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi? Ulipotea njia?
Ulipotea.
Leo utarudisha njia sasa.
Leo tunarudisha hiyo njia.
Amen.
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 Na ile mwanzo ya mwisho kama ile inaanza 60 kwenda mbele.
Mbele.
Ndio watoto kama wanasoma hii miaka mwaka wa kwanza mpaka 30, kama ni mzazi angalie sana na umuongoze sana. Tengeneza mwanzo wake ya masomo, tengeneza mwanzo wake kama anasoma ya ujuzi, ya elimu, ya kubuni mambo. Mwingine atabuni engineer, mwingine stima, mwingine kujenga, mwingine daktari, mwingine walimu, mwingine atakuwa kwa serikali, mwingine atakuwa kwenye biashara. Amen.
Amen.
Kwa hiyo stage mtu akiwa na akili kama hizo, ile stage nyingine ya pili, mwanzo wa katikati, atafaulu maisha.
Amen.
Kila kimesi stage, ile stage ya pili, asipokimbilia Mungu amrudishie nyota yake, atabaki akilia.
Amen.
Salimia mwenzako, ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipoachilia ukienda. Fika katikati. Fika katikati, soma.
Naye alipokuwa akiwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari.
Kila chombo katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya nusu mwaka ya pili ndio hii.
Amen.
Ukilala usingizi utapigwa. Utapigwa na mitego ya wachawi ya waganga katika kona zote ile. Na magonjwa, rejection, talaka, nini itakupiga. Amen.
Amen.
Mwanzo alikuwa na ubaya katikati. Mwanzo ile mali ilikuwa na ubaya katikati, ile pesa unatumia na magari kwa kubariki zaidi, alitumia vibaya.
Vibaya.
Amen. Haleluya. Haleluya. Mwanzo yake elimu, alipoenda shule alifika mahali pake akawacha shule na pesa yote akaenda, akasikia moleka ameenda kuoa. Sasa pesa maisha yamekuwa ngumu, amerudi kwa baba, baba nisamehe, nirudishe kwa shule. Na sasa pesa hakuna, atakupeleka wapi? Sasa ulikimbia kuolewa siku hiyo, sasa ni sawa. Sasa utafanyaje? Rudia, Mungu akupe njia mpya.
Amen.
Amen. Hiyo hapa wanaona walipesa pesa wake enda kuoleka. Sasa wanajutaka ningejua, ningesomako, ningekuwa mbali. Sasa watoto wako sasa, watoto wako sasa wasifuate tabia yako.
Yako.
Waambie mtoto wangu soma. Mimi nilifika mahali nikayumba yumba niko hivi, lakini wewe soma. Hata kama nitauza nyanya, nitapika chapati, nitapika hiyo gani iko hapo? Andazi, nini ingine? Wataki kusema zao, kuna masamaki hapa, kuna nguo, kuna Haleluya.
Amen.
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 Amen. Sasa watu yako sasa wewe wanyoroshe kwa mambo ya maombi na mambo ya imani na mambo ya kubuni kwa ile miaka zao.
Amen.
Akafika huko ilikuwa mzuri. Wacha maombi kuche, maombi ya magonjwa, maombi ya mikosi, maombi ya talaka, maombi ya rejection, maombi ya kukataliwa, Mawimbi ya magonjwa kwa inakuja ile hata unashindwa ni magonjwa gani huko kwa mwili wako. Yesu tu ukimkimbilia atakutatulia yote.
Amen.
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 Mawimbi ikaingia shamba yao, ikaingia kwa ploti yao, ikaingia kwa boma yao, ikaingia kwa mipango yao, ikaingia kwa moja yao, ikaingia kwa biashara, ikaingia kwa watu. Wakati katikati ikishaingia maishani mwako, hata watu waliokupenda watakutoroka, utabaki peke yako. Si ni kweli?
Amen.
Utabaki peke yako. Hayo mawimbi ilipomwingilia mpaka toa kafa, biashara ikakuja, ile nyumba zikaanguka, alibaki na mkaka. Mwisho mkaka alisema nani, Mungu katoe Mungu wako ukae namna hiyo. Akasema nikuja bila narudi bila. Lakini amen. Lakini akakuwa akasema mimi na imani siku moja nitarejeshewa.
Amen.
Amen. Hii ilikuwa wakati Mungu alitoa malaika, lakini wakati huu Mungu ashaleta Yesu Kristo ndani yako.
Amen.
Akupe vita ya kupigana mwanzo, katikati na mwisho.
Amen.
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 Weka bidii. Yaani hapo kikuja waja mambo ya mambo mengi. Kila mtu hapa ana mambo yake hapa. Iko mtu anatoka na mtu kwa nyumba hapa?
Hapana.
Je, my namesake, umetoka na mtu kwa nyumba hapa? Ulitoka na Evans kwa nyumba? Basi ulitoka na huyu kwa nyumba? Kuja peke yako. Amen.
Amen.
Moja watu yako, moja maisha yako, moja kazi yako imekuleta hapo ukimbilia Yesu Kristo ili nusu ya mwaka ya pili ya mwezi wa sita ikifika Disemba uone kitu Mungu ametenda ndani yako. Hiyo ndio ikuwe ndani yetu wakati huu.
Amen.
Na Mungu atatenda.
Amen.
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 Soma.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho sana.
Upepo ulikuwa mbisho, maana yake ile upepo ikutaka hao waende mbele. Limitation. Akatumia magonjwa asifanye kazi, akatumia laana asonge mbele, akatoa maroho za mauti, maroho za msilani, maroho akataliwa, maroho ya Yesu kwa biashara yake, watu wamekataa biashara yake, anauza vitu vizuri lakini watu wanunue. Hiyo vitu iko. Sasa tuma roho ya chura kwa uso yako. Kika kwa hiyo nguo yako, kwa hiyo samaki yako, kwa hiyo duka. Watu wakikuja wanaona tu chura, waone duka, waone samaki, waone nguo. Sikupenda kwako. Ni Yesu akimkimbilia anatoa
Chura.
Ndio kwa nyumba mliona kwa nyumba zingine, hata mimi nimeshakuwa na shida hii kwa nyumba hapo. Amen. Bwana nikuja niombee.
Amen.
Ati Bwana nitaka tutekee maiti. Sengine muita ng'ombe. Si ati ndio ng'ombe ama maiti. Kuna nguvu za giza zimewekwa kwa Bwana, akiingia kwa nyumba anasikia harufu ya maiti ama harufu ya mnyama aliyekufa. Lakini dada mwenyewe watu wote na mgeni akiingia asikie harufu, madhabahu ya harufu imewekwa kwa nyumba ili tu ibomoe ndoa. Sasa inaleta harufu. Amen.
Amen.
Vinatendeka hivyo, inatendeka kwa biashara, inatendeka kwa watoto. Mtoto yuko darasani, ana mnyama kwa blackboard, mnyama anapiga mtu kwa darasa, mwalimu anashindwa nini bali mtoto, sikupenda kwake. Ile mnyama inaonekana kwa blackboard ili itoe mtoto kwa darasa asisome. Na tusipoondoa watu wetu itawakamata, kwa sababu ni mwaka, nusu ya mwaka, sehemu ya pili ya kuondoa watu wetu katika muhula wa pili, ambao maroho kama hizo zinatembea ndani yao, kwa ndoa zao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa maono yao, inatembea. Tusipoombea itakamata huko. Ni kwa sababu tuko pamoja kuombea familia zetu, watoto wetu, jamii yetu, wako Busia, wako Kenya, wako Afrika, wako nje yote, sisi kuwekea imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ibrania 12:24. Leo niko katikati ya mwaka. Kuweka wakfu katikati ya mwaka, iwe ni kazi yenu watoto, iwe ni biashara, tunaweka wakfu leo leo kuiombea. Yule alikuwa anafikiria atakukamata, ashindwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Soma.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema.
kuliko ile ya Habili.
Ehe.
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Amen.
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 Yeye ndiye pekee damu yake dhamana inena mema, inabariki ndoa yako. Hiyo ni katikati ya mwaka, yeye ni mwanzo wa mwaka, ni yeye tu. Mwanzo wa biashara yako, mwanzo wa watoto yako, ni elimu, ni ndoa zao.
Amen.
Ni wewe utaombea damu ya Yesu inene mema.
Mema.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo damu ya Yesu ndio leo waganga wanatoa damu ya wanyama ya ndege kwa sababu ya nini? Elimu ya mtoto yako. Kwa sababu ya nini? Ndoa yako. Kwa sababu ya nini? Biashara yako. Kwa sababu ya nini? Kazi yako. Ili achukue ile nyota yako ya nusu ya mwaka. Amen. So unaweza niongee majina ya watu wetu hapa, tunaweka hapo watu wetu, tunafunga hapa.
Amen.
Hata huko wachawi na waganga wanafungaga. Na picha yako na majina yako na boma lako na mji yako, wanatafuta ile nyota iko ndani yako.
Amen.
Na unapoingia kwa Yesu, damu ya Yesu ina mema, inaenda huko kuwabomoa na kutua moto ndani yao. Haleluya.
Amen.
Mungu, damu ya Yesu leo ishukishe moto kwa mikono yako, kwa miguu yako na kwa uso yako.
Amen.
Mungu akaambia Musa, usiku wa manane anatoa malaika auwe watu wote wa kwanza ni mnyama wote wa Misri. Akaambia chukua damu ya kondoo uchinje, mwaga kwa frame ya milango, kwa kila kitu iko hapo, mwaga yote hapo, kila kitu, kila chombo, mwaga damu. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikimalizia Wafalme wa Kwanza 17. Katikati ya mwaka ndio hii, nusu ya pili ya mwaka.
Tusome Wafalme wa Kwanza 17. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
Eliya kuelekea sana amepewa kibali, anasema mvua ya miaka 3.5 hakuna. Lakini najua pia ataishi hapo.
Amen.
Sasa mvua hakuna, pia hakuna.
Hakuna.
Sasa maandamano imejua Kenya. Hiyo vita mingi serikali na nini na nini. Kila mtu anaumia. Iwe tajiri iwe maskini anaumia Bwana, ni maombi tu.
Wote.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eliya akasema hakuna mvua miaka 3.5, miaka 3.5. Njaa ikashuka. Kuna mvua. Ilibidi aombe Mungu ajue bado kuna. Ndio unaona kila majaribu yanapokuwa kwa nchi, kwa nyumba yako, kwa familia yako, watu yako, omba Mungu akusaidie. Msaada pekee ni Mungu. Hata uchumi ukiwa mzuri mabaya, msaada pekee ni Mungu.
Amen. Mungu.
Amen.
Amen.
Msaada pekee ni Mungu.
Ni Mungu.
Na ninaomba leo vile Mungu amefikisha katika mwaka wa pili nusu yake, Mungu akulinde, akubariki, akupe fire, akupe moto, ilinde watu yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, na kama mahusiano upate mtu mzuri.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kulikuwa dada wawili. Sasa nimerudi kwa kina Omula. Amen.
Amen.
Wawili, sema wawili.
Wawili. Wawili.
Mmoja yeye imani yake ilikuwa anapata wale wamebarikiwa sana, wako na pesa, wako na mali, wako na gari, walikuwa wote, huyu ajoleka, huyu ajoleka. Dada A anataka wale kuna wamebarikiwa sana. Dada B anataka wale wataanza maisha pamoja.
Pamoja.
Amen.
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 Lakini na A kila wakati akijaribu maisha anapata wale waji, wale wana chochote. Amen.
Amen.
Anang'ang'ana, anang'ang'ana, anapata yeye roho yake, nafsi yake inataka wale wako navyo, lakini akiona anakuja mbele yake ni wale wa na huyo yule dada B
Hawana.
Kuna magari bora kwa mzuri na Mungu awabariki waanzie chini
wakienda juu.
Uko wapi? Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Basi wakaomba akalia Mungu. Huyo akaja kuona akapata ndugu fulani. Wakaanza maisha. Wamefika mbali. Jenga boma, wameona watoto watatu hapo, nyumba imeendelea.
Maendeleo.
Huyo naye akapata sehemu yake. Huyo alikuwa anapiga yeye tu. Akimwambia ni pesa ni yangu. Kwa sababu gani? Hakupata pamoja.
Pamoja.
Sisemi wewe, nasema A na B. Amen.
Amen.
A na B. Hallelujah.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wewe B, jambo kubwa pekee ni kuweka Yesu mbele. Kama amekuwekea mpango wa A, utafaulu. Kama aliwekwa B, utafaulu. Kwa sababu kuna wengine walitaka namna wakapata namna hiyo, si ni kweli? Na wamefaulu mpaka saa hii. Kwa hivyo kila mpango yote ambayo duniani Mungu amekuwekea, weka Mungu mbele.
Amen.
Ni maisha yako, weka mbele. Ni kazi yako, weka mbele.
Amen. Amen.
Weka wakfu.
Amen.
Musa anasema kama sijatoka Misri, nitaweka wakfu wa Israeli wote, mali yake, vyombo yake anaweka wakfu.
Yes. Yes.
Ndiye akuwe anarusha kutoka.
Kutoka.
Kwa sababu kuna damu zingine huko mbele. Tunaomba wakfu ya mwezi wa 7.
Yes.
Mungu akuongoze usonge mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka mkono, chukua dakika moja uambie Mungu mwanzo wako na katikati yako ya hii nusu ya mwaka.
Nataka kuomba Mungu atakase mwanzo. Watu wote wako na mwaka moja mpaka 30, hata ule kwa tumbo naiombea leo isiharibike.
Amen. Kabisa.
Amen.
Amen.
Unamweka wakfu kwa tumbo atakasi, na kama yake haribika unatakaswa leo na damu ya Yesu.
Atakasika.
Baada ya Mungu utapita kwa hivyo kutembea hapa. Mungu bariki mimba yangu mingapi, hata kama ilitoka jana isema tu barikiwa hapa. Mungu atarudisha. Amen. Haleluya. Yaani waamini? Yaani waamini? Amen.
Amen.
Relationship ilivunjika jana ama juzi ama mwezi alikataa. Hata mchungaji, huyu jamaa tulipendana, namuita sijali tahani. Na ananiita jina mzuri, hata usiku silali. Nikiamka usiku naangalia tu picha tu, naangalia picha tu. Na siku hizi hata hataki ameniweka black. Black what? Blacklist. Leo tunatoa blacklist hapa na mazuri inaonekana leo.
Amen.
Huyo kipenda chao cha roho aoneka hapa.
Aonekane.
Umesikia leo anasema nini? Sasa aliiba lakini itarudi tena.
Itarudi tena.
Itarudi tena.
Tena.
Itarudi tena.
Tena.
Itarudi tena.
Tena.
Itarudi tena.
Tena.
Haleluya.
Amen.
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 Mathayo 14:22-24. Shika hiyo mwendo kumi. Nataka karatasi na bahasha. Una vitu mbili. Kama una mbili uliza Junior. Uliza Steven. Uliza viongozi wako. Kama una mbili, hebu uliza. Angalia mwenzako ana moja ama mbili? Moja. Junior. Uliza mwenzako ana moja ama mbili? Kumbe watu bado kwa blackout. Sasa unataka kutoa blacklist na bado uko kwa blacklist. Haleluya. Unaona blacklist yao blackout uko kwa blacklist yao. Umeona basi kwa? Haya. Weka wimbo, kuna wengine wala kwa tunachukua dakika moja. Amen.
Amen.
Kuna madhabahu ambayo inakujaga wakati umefanikiwa ama wakati unaanza. Mungu amekubariki na watoto wameanza masomo. Unakuta sasa masomo tena yanapoanza wanakuwa wagonjwa, wanakata shule, waharibika. Na watu wengine wanaongojewa wakiwa sekondari, wanaongojewa wakiwa kwa university, wanaongojewa wakimaliza university wanakwenda kufanya kazi zao, wanashikiwa hapo.
Eh.
Wengine wanakamatiwa wakati wameoa wanaoleka. Wengine wanashikwa wakati wamefanya kila kitu ni mzuri kwao. Hata ameitwa Amerika, ameitwa kila mahali hapa, akijaribu wengine wanaenda yaendi. Leo unaenda, leo unaenda, leo unaenda.
Jina la Yesu.
Kuna kila mwingine hapa alisoma sana. Siku moja mtamuona hapo karibu aende. Akapata kazi ng'ambo. Akakataa kazi akarudi Busia. Sasa anachukua tu mama anakutembea tembea hapo, lakini mama mtoto mama anapenda watoto yake wote. Amen. Mama sana angalia na mtoto yangu.
Amen.
Si uende yuko nakutaka kwa kazi. Wanamuita kila siku kazi. Yeye yuko tu. Anasema yeye pia yuko town anapata kuona mama yake na dada zake. Haleluya.
Amen.
Si kawaida. Kuna maroho inakuja wakati uko katikati ya mwaka, wakati kati ya baraka yako, wakati elimu yako, wakati visa zako linakuja kuchukua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaombea CV yake kwa hapa.
Amen.
CV kwa Bwana, utasikia ushuhuda hapa.
Iko hapa. Eh.
Hii CV tunaombea hapa leo.
Eh.
Leo hapa CV hapa.
Yes.
Tunaweka wakfu tarehe 7 mwezi wa 7.
Eh. Bwana Yesu.
Nusu ya pili ya mwaka.
Baba.
Tunaweka CV wakfu.
Ndio Bwana Yesu.
Hii udongo wakfu. Hii majina wakfu.
Eh.
Hii kadhaa wakfu.
Bwana Yesu. Baba.
Biashara wakfu. Kwa sababu wengine hata picha zao zilichukuliwa zikapelekwa kwa makaburi.
Ndio. Eh.
Wengine baharini.
Yes.
Wakiwekea wakfu ya matambiko.
Eh.
Kumbe ni kwa hivyo nyota yao, lakini leo inarudi tena.
Tena.
Inarudi tena.
Tena.
Hebu tena rudi tena. Kaa tu hapo na naomba mic huko. Unajua amechoka hapa sana.
Inarudi tena.
Amen.
Ukae tu hapo.
Tulia tu hapo. Tunataka nyinyi pia mshike imani hapo hapo. Amen. Kuna madhabahu ya nusu ya mwaka. Ndio sasa kaangalia kaona wanafunzi wake, endeni na kuja, akaenda kuomba.
Wake. Soma mstari.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo
Inatabika sana mawimbi, maana upepo ilikuwa kasi, ilikuwa kasi, ilikuwa kasi. Sasa ile pombo ile chombo haiendi mbele, ndio wewe chombo ni maisha yako, chombo ni kazi yako, chombo ni biashara yako, ni watu yako, ile maroho ya waganga, ile maroho ya uchawi, ile maroho ya familia yenu haitaki uende mbele, haitaki uoleke, haitaki uoe, haitaki uwe na kazi, haitaki biashara, haitaki ujenge. Hiyo maroho leo naiwachilia, damu ya Yesu itoke.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mawimbi ya madeni, mawimbi ya mikosi, maombi ya kutoa mimba, watu kuharibika, kutokusema, kutokuoleka, kutokuolelea, ishinde katika Amen.
Kwa jina la Yesu. Ikamatwe. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Ipigwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Katikati ya bahari, katikati ile kazi, katikati ile boma, katika ile biashara, ile eneo, ile mji, wakamkamata, wakamshika nara, wakamteka nara, wakamteka nara.
Yes. Yeah. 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 Baba. Bwana Yesu. Baba.
Wengine wao vichwa ikaribiwa, wengine wao ndoa ikaribiwa, watoto yao, elimu yao, boma yao.
Baba. Yeah. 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 Baba. Yeah. Bwana. Bwana Yesu.
Lakini leo aliyeteka nyara watu yako, aliyeteka nyara ndoa yako, aliyeteka nyara biashara yako, boma yako, shamba yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wachilia moto, wachilia moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa uganga, kwa uchawi, kwa damu ya Yeshua, ndio hiyo, chomeka maroho ya Illuminati, maroho ya paka, ya nyama, ya ndege, ya inzi, ya baharini, uchawi ya milima, uchawi wa kobe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 fire.
Leo. Akamatwe leo. Kamata huyo mchawi. Kamata yeye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi.
Hey, sana inatabika sana, inatabika sana, lakini itarudi tena.
Sana. Sana. Amen.
Hebu imba huo wimbo.
Nywele kwenye kichwa cha Samsoni. Tembea tena, nywele kwenye kichwa cha Samsoni.
Hey.
Tembea tena, nywele kwenye kichwa cha Samsoni. Tembea tena, nywele kwenye kichwa cha Samsoni.
Biashara yako, boma yako, nyumba yako, ndoa yako itamea tena, itamea tena, itamea tena, itamea tena.
Tena akapokea nguvu mpya na kuangamiza adui zake na watesi. Tembea tena akapokea nguvu mpya na kuangamiza adui zake na watesi. Usikate tamaa ndugu yangu, endelea kuomba, Mungu atatenda mema. Alivyomukumbuka Samsoni kwenye mateso, yeye ni yule yule, na wewe atakukumbuka. Vitu vyote shetani alivyoiba vinarudi tena, vitu vyote shetani alivyoiba vinarudi tena, vitu vyote shetani alivyoiba vinarudi tena, alivyoiba vinarudi tena.
Inarudi tena, inarudi tena.
Vinarudi tena, mali yetu shetani aliyoiba vinarudi tena, mali yetu shetani aliyoiba vinarudi
Amen.
Amen.
tena.
Mali shetani aliiba akapeleka baharini.
Eh.
Mali wachawi na waganga waliiba. Kama ndoa yako, kama nyota yako, kama ni kazi yako, kama ni pesa yako, kama nywele yako, kama ni simu yako, kama ni maisha yako, inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena.
Eh. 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 Bwana Yesu. Baba. Jina, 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 jina.
Katika kama ni kazi inarudi, kama ni biashara inarudi, ni boma inarudi, ni makao inarudi, ni shamba inarudi, ni maisha inarudi, ni uzima inarudi, ni mali inarudi, boma yako, ndoto yako, akili yao, maisha yao inarudi tena.
Eh. Amen. Eh. Amen. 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 Amen.
Soma
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mubisho.
ngoma yako leo. Hey, hey, hey,
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea.
hey. Zamu ya ile usiku, ndio leo, ndio leo, leo tarehe 7 mwezi wa 7
Eh,
Yesu kushuka hapa.
Amen.
Bwana yako kushuka hapa.
Amen.
Roho yako kushuka hapa.
Amen.
Anatembea maisha yako.
Amen.
Anatembea mwili wako.
Amen.
Anatembea tumbo yako.
Amen.
Moto wake.
Amen.
Moto wake.
Amen.
Inashuka sasa kwa mikono yako, kwa mikono yako, kwa mikono yako, kwa miguu yako.
Amen. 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 Amen.
Moto hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo.
Amen. Ah, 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 eh, ah, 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 eh.
Imewekwa madhabahu, imewekwa kwenye mikono, kwenye miguu. Inatoka leo, inatoka leo, inatoka leo katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kutoka 10.
Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu.
Amen.
Amen.
Bwana akamfanya roho ya Farao ngumu, ile mchawi mgumu, ile kusumbua usiku, akusumbua mchana, akusumbua jioni.
Eh. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana mfanye mchawi huyo mganga, kama ni ya kazi, ni ya biashara, ni ya ndani, eneo yako, pale Babare, pale Bauko, pale Busia, pale Bulanda, pale Burumba, pale Maenje, pale Yesu, watamfanya.
Eh. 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 Amen.
Soma.
Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake.
Aya 26.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Amen.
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 Wakati ile macho mbinguni, Mungu akashusha upako na kibali na neema.
Yes. Amen.
Akushusha moto akasema, watoto wetu, jamii yetu, fulani familia yetu, na mang'ombe na mbuzi yetu, na mali yetu tena nayo yote.
Eh. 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 Eh.
Ndio maana tunaweka wakfu kila kitu chetu hapa.
Amen.
Kila kitu chetu tunaweka wakfu hapa. Hii mapicha ya majina, wengine majina yao yalichukuliwa, jina ya watoto yao tunaweka hapa, majina ya kampuni yao, jina ya biashara yao, jina ya sehemu yao, jina ya maduka yao ilikamatwa, lakini wewe inarudi tena hapa hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haya, inua hiyo prayer request yako na mkono wa kulia wa juu. Na kama una bahasha kupe, bahasha iko wapi? Inua na kuomba sasa. Walifanya matambiko, wakatoa hata ng'ombe, wakatoa pesa, wakamwaga damu ya wanyama na ndege kwa sababu ya nyota yako, na leo inarudi tena.
Amen.
Leo inarudi tena. Amini.
Amen.
Amini kabisa. Hii tarehe 7 mwezi wa 7 ni mwezi wako wa urejesho.
Amen.
Mwezi wako wa kurudi tena.
Amen.
Iliyoibiwa, iliyofichwa, iliyokanyagiwa, ikawekwa shimo, kwa gereza, kwa bahari, kwa ile kaburi.
Amen.
Mtu anaye usiku kaburi, anavuka usiku kaburi. Vile tunaomba mara saba, tunaomba siku tarehe 7 7. Kuna wachawi na waganga pia wameenda makaburi. Wazua kaburi mara 7.
Eh.
Usione jina saba, saba ni ukamilisho wa Mungu. Leo wachawi wale ukamilisho yao saba, wafunga makaburi wakiamsha mapepo. Ndio usiku wanatoa mtu wake alikuwa zamani. Wanaamsha maroho za baharini, unaletewa ukianguka kwa bahari.
Yes.
Amen.
Amen.
Letea wanyama kila ile usiku. Maana yake wanakutumia maroho za wanyama. Au unaona simba, una vitu za kukula, zinakumeza, zinakukimbiza, zinakuuma. Kumbe ni maroho za wanyama yametumiwa. Lakini leo na kemezo maroho na baraka yako irudi tena. Amen.
Amen.
Ah, inua. Amen. Labda uko na mtoto tu ndio simama, lakini kama unaweza simama, simama na hiyo. Yule ameshindwa atakaa tu naye atashika tu kwa mkono.
Simama, simama.
Nenda kuomba sasa. Leo unaachilia moto, unaachilia upako, unaachilia kibali kwa maisha yako leo. Hii tarehe 7 utakumbuka.
Yes.
Wamezoea kufinya katikati ya mwaka. Leo hakuna. Leo hakuna.
Eh.
Leo hakuna. Leo hakuna.
Eh.
Kama ni wachawi waganga wanayeharibu maisha yako leo hakuna katika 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 Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila madhabahu ya bahari walichukua majina yao, wakachukua neno yao, wakachukua picha yao, nguo zao, majina yao,
Jina la Yesu. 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 Ndio. Katika jina la Yesu.
Moto, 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 washa moto, washa moto, miguu yao, miguu yao, miguu yao, miguu yao, miguu yao, miguu yao, mikono, moto, mikono, mikono, maombi yao, sita, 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 mwaka, moto, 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 fire, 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 moto, moto, moto yao, yao, moto, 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 baharini, toka, baharini, toka, baharini, kazini, baharini, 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 sauti, kazini, baharini, baharini, mfano, baharini, damu, wanyama, damu, ndege, moto, hiyo, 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 moto, moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, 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 fire, fire, kanyaga, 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 chini, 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 usiku, mchana, asubuhi, chini, chini, kwa miguu, moto, moto, kwa miguu, kwa mikono, kwa tumbo, hiyo fire, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Moto, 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 kemea, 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 kemea. Amen. Haya, salimia 7,000. Ukishangilia ukienda nyumbani. Endelea hiyo kifagio.
Nimemkamata huyo.
Madhe, weka madhe kwa TV.
Record.